TV Updates. Naam, karibu tena mtazamaji wa Meli TV upate kufahamu nini kinaendelea kujiri katika utekelezaji wa majukumu ya kampuni ya huduma za meli. Ziwa Tanganyika, tangu kusimama kwa meli ya MV Liemba, moja kati ya meli inayouliziwa sana katika huduma za usafiri Ziwa Tanganyika kwa wakazi wa eneo hilo wanaozunguka ziwa hilo. Sasa swali kuu ni kwa nini meli hii ilisimama? Sasa kila mmoja anazungumza la kwake, lakini leo nimekuja na kauli sahihi kutoka kwa afisa mtendaji mkuu wa kampuni ya huduma za meli nchini, akiwasihi wakazi wa eneo la Ziwa Tanganyika, lakini pia watumiaji hasa wa meli hiyo kutulia, kwani serikali ina mpango mzuri na thabiti na punde itarejea kuhudumu kama awali, lakini mara hii ikiwa na ubora zaidi kutokana na marekebisho yatakayofanyika.
Ninafahamu kwamba kilio kikubwa Ziwa Tanganyika ni kusimama kwa huduma za meli ya MV Liemba, lakini naomba niwahakikishie kwamba ni muda mfupi tu ujao MV Liemba itarudi tena kwenye shughuli zake za kutoa huduma mara baada ya kukamilika kwa ukarabati mkubwa ambao unafanywa kwenye ile meli. Na bahati nzuri tumekwisha mpata mkandarasi, kampuni ya Denmark inaitwa JGH. Serikali imekwisha tenga fedha na muda wote tutasaini mkataba ili kampuni ianze hiyo kazi ambayo imekusudiwa kufanya. Na kazi yenyewe itafanyika ndani ya miezi 9 tu. Kwa baada ya miezi 9 tutakuwa na MV Liemba ikiwa kama mpya, kwa sababu machinery zake zote zitakuwa mpya. Itakuwa engine mpya, itakuwa generator mpya, na itakuwa meli yenye usalama zaidi, kwa sababu hii ni meli ya kihistoria, meli kongwe, na inahitaji kufanyiwa ukarabati huu mkubwa kutokana na umri wake. Na nishukuru sana serikali kwa kuona umuhimu wa kufanyia ukarabati meli ili iweze kutoa shughuli za huduma zake kwa usalama zaidi. Meli ya MV Liemba ni meli ambayo kwa kweli wataalamu wanasema katika teknolojia inayojenga meli sasa hivi ile meli ilijengwa kwenye uimara mkubwa sana ambao hata teknolojia za sasa hivi hazifiki, kwa sababu ni meli ambayo ina miaka zaidi ya 100, lakini wataalamu baada ya kupima ile plate yake waliona bado iko safi salama kabisa kuendelea kutoa huduma. Kwa hiyo haijalika, plate yake haijalika, ina maana kwamba ilijengwa kwenye viwango vizuri sana vya kitaalamu. Stability yake, yani mweleo wake uko vizuri. Kilichokuwa kimechoka kama kawaida tu ya chombo chochote kingine ni engine ambazo zinabadilishwa, zitawekwa mpya, na vile vifaa vya kuongozea meli, zile navigation equipment ambazo kitaalamu sasa zile ni za zamani, sasa tunaweka mpya za kisasa ambazo zitakuwa zinaona mbali, GPS ambazo ni digital, ambazo zitakuwa na uwezo mkubwa sana wa kuweza kutathmini njia ambayo ile meli inakwenda, kwa maana ya kuona kama kuna miamba, kama kuna mitumbwi inapita, njia za kisasa, na pia kuongoza inakoenda, na vivyo kuwekewa vyombo vingine vizuri ambavyo vitasaidia wakati wa dharura. Kwa hiyo nina uhakika kabisa MV Liemba itakaporudi itakuwa imeongezewa miaka mingine 100 na au zaidi kwa ubora ambao utakuwa nao. Kwa hiyo niwaombe tu wananchi wanaoishi na wanategemea meli yetu ya MV Liemba kwa shughuli za kiuchumi, kwa sababu meli ya MV Liemba ilikuwa inaenda mpaka Zambia, Mpulungu Zambia, na ilikuwa inapita vituo zaidi ya 15 kufika kule. Wengi wameathirika kwa kusimama kwa hiyo meli. Lakini niwaambie tu kwamba nia ni njema kuhakikisha usalama wa abiria na mizigo yao na uharaka wa kufika wanakoenda, kwa maana meli itakapokuwa imerudi baada ya kufanyiwa huo ukarabati mkubwa itakuwa imeongezeka spidi. Lakini vile vile pia itakuwa imeongezeka comfort yake, itakuwa meli ambayo unaweza kukaa kwa starehe. Kwa hiyo wananchi wasubiri, serikali yao iko kazini na itahakikisha kwamba hiyo meli inaporudi basi inakuwa na viwango vinavyokubalika kimataifa kuweza kutoa huduma. Ukarabati wa hii meli utachukua takriban pesa za Kitanzania bilioni 10.
Kwa hiyo ni ukarabati mkubwa, sio ukarabati ambao tumeuzoea kugusagusa vitu, baadhi ya vitu. Huu ni ukarabati mkubwa wa kuondoa mashine na kuweka mashine mpya.
Nilijaribu kuzungumza na baadhi ya wakazi eneo la Kigoma ili nipate nini wanasema kuhusu Liemba.
Ramadhani Amri ni mwenyeji wa Kigoma. Meli yetu hii ilikuwa inatusaidia sana sisi kama wafanyabiashara kwenda kufanya biashara zetu kutoka Zambia kuja Kigoma, lakini tunashangaa meli yetu iliweza kusimama ghafla, kwamba wanadai kwamba ni mbovu, mara wanadai kwamba mafuta, yani inakuwa na vipingamizi vingi sana, kwa sababu sisi kama wafanyabiashara tumekwama kabisa yani, hasa kuhusu chakula Kigoma, yani imekuwa shida sana.
Wewe ulikuwa unafanya biashara gani wewe?
Mimi ni mfanyabiashara wa mchele.
Kwa hiyo ulikuwa una biashara yako ilikuwa ni ya nini hasa, kutoka wapi na kwenda?
Kutoka Kirando kuja Kigoma.
Muunga mkono kwa maneno mawili matatu tu kwa kuunganisha hapo. Kudumaa kwa meli, kuto kusafiri, kumesababisha hata ongezeko la bei ya mahindi kama sokoni ipande zaidi, kwa sababu tegemeo kubwa meli inapokwenda kusini huwa wanaleta mahindi kwa wingi na bei inakuwa chini. Sasa hivi tumekuwa tunanunua debe la mahindi shilingi 20,000 na kidogo, wakati ilipokuwa inakwenda kwa ajili ya mahindi kuwa wingi tulikuwa tunanunua debe kwa shilingi 8,000 mpaka 9,000, 7,000.
Kigoma ni moja kati ya tawi linalomilikiwa na kampuni ya huduma za meli kwa maana ya usimamizi wa huduma katika ziwa Tanganyika. Tawi lingine ni Kyela kwa maana ya ziwa Nyasa na Mwanza kwa maana ya usimamizi katika ziwa Victoria, ambapo Mwanza ndipo yanapopatikana makao makuu ya kampuni ya huduma za meli. Naam, kwa niaba ya kampuni ya huduma za meli nchini, mimi ni Edmond Ruta, Meli TV. Meli TV.